Why Me, sehemu ya 6. Taifa la wauni wavuta bangi lilinipachika jina wakiniita Gachi One Girl. Wengine walinifupisha kwa kuniita kama Gachi Girl. Mbona wanipa mawimbi baharia wangu? Hebu pakua hilo jazba, kisha nitandikie habari kwa mwaliko mwanana kabisa. Coming nigga. Okay, Gachi One Girl. Uko mjini kitaa kule, mjengoni kwako kule. Siafu wa kila mji wapo kibao wanalipakua kaburi la manzi, yani bi mkubwa wako, na imani umenichannel hapo au vere. Nilijihisi mwili mzima nimepigwa na ganzi kwa sekunde baada ya kusikia kaburi la mama linafukuliwa. Nilipachika bangi mdomoni mwangu na kutembea nayo sambamba kama mistari miwili na kuizima ukutani. Oya mwanangu, kuwa benefit. Niwatimbia wa kunguru. Haiwezekani bimazi wangu mimi yani wamfukue kwa kitu hakiwezekani. Gachie, hebu freeze basi. Ukifanya vumbi itakuwa jao machoni mwa watu. Hebu kuwa mpole. Niliona wauni wananipachika maneno mengi sana ambayo yanazidi kutafuna moyo wangu. Nilinyanyua nyayo juu ya ardhi kwa kasi sana. Kituo cha kwanza kilikuwa mbele ya kaburi la bimanzi wangu. Jamani, vipi tena? Mnaupeleka wapi mwili wa manzi wangu? Tunaenda kuuzika mahali pengine, alijibu mzee mmoja wa makamo ambaye alikuwa juu ya kaburi la mama. Baada ya kulifukua na waliokuwa chini ndani ya kaburi wakizidi kupanga mifupa ya bimanzi wangu. Lakini hii sio fair father. Hapa ndipo mahali sahihi kwa yeye kupumzika. Hapa ndio nyumbani mzee wangu. Nilimjibu mzee yule aliyenijibu, machozi yalikuwa yakinitoka kwa wingi sana. Niliona sasa dunia inamaliza kunipokonya hata hiki kimoja nilichobaki nacho. No, no, never. Haiwezekani. Niliamua kufosi kuingia ndani ya kaburi kwa lengo la kuchukua mifupa ya mama ili nikaizike mwenyewe. Ila kama ilikuwa napita mbele ya simba wenye njaa kali na kidonda kinachovuja damu kwa wingi. Askari walinivamia na kuanza kunipiga. Wananchi wana alama kila siku wanalala kwenye ile kaburi. Hiyo haitoshi, unapigia kelele usiku na matajiri wanahofia uwepo wako hapa, utawaharibia watoto wao. Jamani, ni kaburi la mamangu. Kwani ni kosa? Sina haki hiyo? Watoto wao si wapo ndani ya mageti yao, na sijawahi sogelea hata hatua moja kwao zaidi ya kaburini kwa mama yangu. Mpigeni teja huyo, kamfungeni, hao ndio majambazi wenyewe hao. Ni sauti za baadhi ya majirani wakiropoka shombo zao. Walinifunga pingu na kunitupia kwenye gari lao. Walipomaliza kazi ya kufukua kaburi la mama yangu kwa madai majirani Walipomaliza kazi ya kufukua kaburi la mama yangu kwa madai majirani zangu hawalihitaji hilo kaburi eneo hilo, walinishusha kwenye gari na kunifukia mwili mzima na kuacha kichwa kikibaki pale juu. Saa ngapi hapo afande Kamrambo? Saa 11 jioni afande. Sawa, mtakuja kumtoa ujambazi hapa saa 3 usiku mkija kwenye doria. Afai kwenda hata mahabusu, maana wao ndo wanatumalizia ugali wa Segerea bure tu. Sawa afande. Baada ya kusema maneno hayo, waliingia kwenye gari zao na kuanza kuliaga eneo hilo kwa mwendo wa kasi. Macho yaishuhudia mifupa ya mama ikihamishwa na kushindwa kufanya jambo lolote. Raia hawakuniacha salama. Waliamua kuja kunitemea mate, wengine wakinipasulia mayai, wengine wakinipaka pilipili kichwa kizima, hasa eneo la machoni na midomoni, wakiniita teja. Maumivu hayo hayakuwa kitu kwangu, ila nilijikuta nikilia kwa maumivu ya kukosa mifupa ya mama yangu. Masaa yalisogea, askari walikuja na kunifukua pale chini. Kafia mbele huko, usije kutupa kesi bure, tuna familia za kuzilisha sisi. Mifupa ya mama yangu umeipeleka wapi? Tumeitupa, haina faida kwetu. Faida ni pesa inayotupa kula.
Haya, asanteni sana. Mungu yupo na atawalipa. Hebu kwenda chokora koko wewe. Niliamua kuondoka kwenye eneo hilo. Na kwa kuwa hapakuwa tena na manufaa kwangu, kilichokuwa kinanileta kilishaondolewa. Nilipofika barabarani niliwaza sana kichwani mwangu. Niliona dunia kama ni nzito sana. Kila nilichokifanya na ninachokifanya juu ya ardhi kinafeli. Sina tena cha kukipigania. Sina tena sababu ya kuendelea kubakia kwenye hii dunia. Huenda sikuumbwa ili nifurahi, bali niteseke. Wakati wa kifo changu uwe pia na mateso na upweke. Baada ya kufikiria sana, niliamua niende kujiua na kujitupa kwenye maji. Niliongeza mwendo. Roho ya kifo ikizidi niongoza, na nilijihisi nikifanyacho ni sawa. Nikijipa moyo, huenda nilipaswa kufa mapema kabisa. Labda nisingekuwa kituko na kicheko cha dunia. Mwendo wa lisaa ulitosha kuwa eneo la daraja kubwa ambalo chini yake kulikuwa na maji yenye kasi na kina kirefu. Do, sikutaka hata mwili wangu wakati wa kufa uendelee kubaki kwenye ardhi hii yenye watu na viongozi wenye roho za mashetani. Na kujipa moyo, heri ishie tumboni kwa samaki. Nilitazama huku na kule, sikuona dalili ya mtu. Nilipanda juu ya daraja hilo tayari kwa kujiua. Nilitazama dunia kwa mara ya mwisho, machoni ni taswira ya tatu na mijengo mikubwa ilitawala. Nilisali kisha nilihesabu 1, 2 mpaka 3. Kuna mtu alitokea nyuma yangu. Akanidaka. Nilihisi dunia imesimama kwa muda. Niliona dunia bado inahitaji niendelee kuteseka. Niache, niache please. Ulimwengu na walimwengu wake hamjawahi kunipa chochote na wala sijawahi omba chochote kwenu, ila leo naomba mniache, niache nife. Haiwezekani. Ilikuwa sauti ya kiume ikiniongelesha, huku kwa nguvu ikiwa imeshika mikono yangu kunizuia nisijitupe juu ya daraja. Alinibeba na kuniondoa sehemu ya juu ya daraja hilo. Muda wote huo nikiwa bado nalia na nikiwaza dunia bado inanihitaji mimi. Mbona hakuna tunachodaiana? Baada ya kuniokoa mimi, kijana huyo alijitambulisha kwa jina la Jesse. Alinichukua na kunipeleka sehemu tulivu. Aliniuliza sababu ya kujiua. Alinionyesha kusikitishwa sana baada ya kusikia stori yangu na kunieleza yeye ni yatima, hana ndugu wala mtu wa kumlinda ama kumtegemea hapa duniani. Alinipa maneno ya kunitia moyo sana na kuniahidi atanisaidia. Alionekana kijana mwema na mtulivu sana kwa kumtazama kwa macho tu. Kujuana kwetu kulianzia hapo na niliona kama ni mkombozi wa maisha yangu. Kwake kukawa kwangu na shida zangu zikawa kwake. Muda ulipita, ila wema wake ulibaki na kuzidi kujitengenezea nafasi moyoni mwangu, yaliyopelekea hata Jesse alipoomba mahusiano yetu yaongezeke, sikusita wala kujiuliza mara mbili. Kwa kuwa kwa muda wote huo alizidi kunisaidia kila kitu mpaka sehemu ya kulala. Tulianzisha mahusiano ya kimapenzi. Mwishowe nilifanikiwa kumpatia zawadi, na si nyingine ni mtoto, na kumuita Hope Jesse. Maisha yetu yalikuwa ya furaha. Hakika watu hawa wawili waliweza kunisaulisha maisha ya dunia. Waliweza kunisaulisha kiza chote nilichopitia kwa muda, kabla ya kunirudisha katika kiza kikubwa zaidi ya kile na kujuta kwa nini niliokolewa siku ile. Siku moja Jesse aliniaga anaondoka kwenda kutembea. Watachelewa kidogo kurejea. Sikuwa na wasiwasi kwa kuwa ni baba na mwana. Mida ya kurejea, Jesse alirejea akiwa peke yake. Jambo hilo lilinishangaza sana. Jesse, karibu.
Hope yupo wapi mume? Oh, usijali. Nimemwacha mikono salama tu. Kwa kuwa leo nimeamua tuwe peke yetu usiku huu mke wangu. Kesho nitakupeleka kwa Hope, sawa? Kwa kuwa nilikuwa namwamini sana Jesse, niliamua kuachana na mada ile na kuridhika na majibu yake. Usiku ulipita, kesho ikafika. Jesse aliniomba nijiandae tukamchukue mtoto. Nilijiandaa kwa haraka kwa kuwa siku moja ilitosha kummisi mwanangu. Baada ya kujiandaa, mimi na Jesse tulitoka nje ya nyumba yetu na tulikuta gari aina ya Noah nyeusi ikitusubiri. Jesse, hii gari na huyu dereva umemtoa wapi? Mimi nilijua tunaenda stendi kupanda haisi. Mimi nilijua tunaenda stendi kupanda haisi. Usijali, ni sehemu ya mshangao tu. Hakika leo hutastaajabu mengi sana. Okay, as you wish babe. Tuliingia kwenye gari na kuanza safari. Safari hiyo ilitupeleka nje kabisa ya mji. Masaa 8 yalitutosha kufika hapo. Tulikata misitu na mapori pamoja na vilima na tambalale. Mwishowe tulikutana geti kubwa sana ambalo juu yake limeandikwa WWW. Tulisimama hapo kwa sekunde, kisha geti lilifunguliwa na gari kuingia ndani. Baada ya dakika 15, taswira ya bustani na wanyama na ndege wa kupendeza machoni kila nilipotizama nje ya kioo. Mwishowe gari lilisimama mbele ya mjengo mkubwa sana. Watoto wa Uswahilini tunaita pangaro. Shuka sasa, tumefika. Bado upo kwenye mshangao, si eti? Haswa mume wangu, umejua kunitoa ushamba. Hii ni nyumba ama hoteli? Na Hope ndio ipo huku ama ni bado muda wa kuenjoy mke na mume? Angel, mwisho safari yetu ni mwanzo wa safari nyingine. Tazama mbele, tazama mbele ya mlango wa jengo hilo. Niligeuka haraka na kutizama mlango ulionekana kufunguka. Baada ya kufunguka, walitoka watu wanne waliovaa nguo nyeusi. Kisha mtu wa mwisho kutoka ambaye alikuwa watano, mwili wake akivika nguo nyeupe. Nilijikuta nikitetemeka na mapigo ya moyo yakienda kasi sana. Ila neno linitoka kwa mshangao. Nilijikuta mwili ukitetemeka na mapigo ya moyo yakienda kasi sana. Na neno linitoka kwa mshangao. Baba. Huu ndio mwisho wa episodi hii. Tukutane katika sehemu ijayo. Ulikuwa nami Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi. Karibu na.